Ambapo tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, tuweze kupatanisha huyu ndugu ambaye ametuma SMS hapa akisema mke wake alifunga virago hivi majuzi na akaenda zake. Kwa hivyo angependa tumsaidie aweze kurejesha uhusiano. Haya, ningependa kumpigia simu bwana Kelvin ambaye anasema alikosana na mke wake hivi majuzi. Tuweze kusikia kilichotokea kisha tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba bwana Kelvin ushike simu yetu sasa hivi tusikie mambo yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Anasema mke wake anaitwa Mama Koni, wako na mtoto mmoja.
Wewe, kila mtu chini, kila mtu alale chini chini. Wewe, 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 kwa nini unatoka mbio?
Unajua sisi ni watu ya marathon. Sasa sasa tunasikia bunduki imelia namna hiyo. Tunachuanga hiyo ni on your mark get set, ni time ya kukoo.
Ay, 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 wewe ni mtu ya marathon kabisa.
Hello.
Kelvin, nimepata SMS yako hapa, umekosana na mke wako.
Yeah. Yeah, nilikosana na mke wangu.
Ilifanyika lini?
Tulikosana na yeye mwezi wa 10.
Oktoba last year.
Yeah.
Nini ilitokea?
Ilitokea nilikuwa na mshuku ako na mpango wa kando.
Wewe ndio ulikuwa na mshuku?
Yeah. Alikuwa anapokea simu za watu wengine kama siyuko. Alafu kila wakati ilikuwa safari kwenda nyumbani na kurudi. Kutoka nimeenda kazi, nikikuja na ananiambia mama amenipigia simu ameniita. Nami kupigia mama simu, mama ananiambia hajamuita. Sasa nikashuku ni kama ako na watu wengine kule nyumbani kwao.
Na uliwahi kudhibitisha kweli ama ilikuwa tu ni
Niliwahi thibitisha kwa sababu kuna wakati ulikuwa Nairobi na mtu akampigia simu, nami nikapokea ile simu. Baada ya kupokea ile simu akaniambia mimi nimwambie mimi ni anko yake.
Ah.
Sasa nikamuuliza mbona nimwambie mimi ni anko yako?
Ah.
Sasa hapo ndio nilianza kumshuku alikuwa na mpango wa kando kabla sijamuoa.
Okay, kabla hujamuoa huwezi ita ati ilikuwa ni mpango wa kando, kwa sababu labda alikuwa mpenzi wake kabla hujamuoa.
No.
Muoa nilimwambia tuanze maisha mengine mapya, tuchukue zile laini zenye tulikuwa nazo na tutupe, tununue laini zingine mpya, tuanze maisha mengine upya. Ya, na tukaidiana hivyo. Sasa wakati nilikuwa najaribu kwamba nichukue laini yake ananikataza. Lakini yangu simu alichukua laini yangu na akafuta namba za wasichana wote kwa simu yangu.
Na yeye hakufuta ya wavulana kwa simu yake.
Hakufuta ya vulana, hakuwa anataka mimi nishike yake. Alichukua tu yangu na akafuta namba zote zinazohusikana tu na wasichana wote alifuta.
Hapo uliecheswa. Uliecheswa. Anyway, wacha nimpigie simu nisikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana. Una miaka mingapi?
Niko na miaka 25.
25. Na yeye ana miaka mingapi?
Yeye ako na 21.
21. Na mmekaa kwa ndoa kwa mwaka mmoja tu?
Ndoa tumekaa kuna yeye mwaka mmoja. Ilimuoa mwezi wa 11 na tukakaa na yeye mwaka mmoja.
Okay, na nimeona pia umeandika hapa mna mtoto mmoja eh?
Ya, kuna mtoto alikuja naye sana, nilikuwa nimchukua kuwa kama wangu.
Oh, alikuja na huyu mtoto.
Ya, nilimuoa kama ako na mtoto wa wiki 3.
Hey.
Wiki tatu.
Hey.
Ya.
Wiki tatu ndugu yangu, sio alikuwa ananyonya.
Mtoto wa wiki 3.
Ya, sasa nilimuoa kama ako hivyo na tukaidiana tukae na yeye. Sasa nilisaidia mtoto hadi mtoto akajua mimi ni baba yake. Mpaka hadi tukabadilisha mtoto jina, tukamuita jina ya nyumbani kwetu.
Wow, ulijaribu sana ndugu yangu. Hebu shikilia hapo kidogo nimpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Sawa.
Do. Do.
Eh?
Yaani tunapeana simu yako inatolewa namba zote za kina dada na mke naye anabaki na simu zake kama kawaida. Hiyo jamaa.
Na patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada mke wa Kelvin
Please enter your complete PIN number.
ili waweze kupatana na huyu ndugu. Wamekaa kwa ndoa kwa mwaka mmoja tu, wana mtoto mmoja ambaye huyu mwanadada alikuja naye pale. Shida ni kwamba huyu jamaa alikuwa na mshuku kwamba ana mpango wa kando, kwa sababu anaongeaongea na wanaume hapa na pale.
The number is currently busy.
Guy
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
aki amekata.
Seriously.
Hiyo imekatwa hiyo. Wa hivyo amekata.
Mara moja hivyo.
Please enter the number.
Wacha nijaribu tena.
I how now?
Please enter your complete PIN number.
How now na umesikia bwana Mle ati how now. Sasa mimi unaniuliza how now na umesikia. Si imekatwa.
Nauliza huyu mwanadada. And why?
Okay. Wacha tujaribu kumpata tena.
Chumbani usimu unalia na nikubipu, nisimame kama kinyozi nikikunyoa unanisifu.
Mama Koni, habari ya asubuhi.
Sorry.
Mimi naitwa Gidi na hii simu yako umeweka mbali, hebu weka karibu na mdomo nikupate vizuri.
Eh,
Unanipata?
eh,
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
eh, eh.
Unanipata Koni, Mama Koni?
Nakupata?
Kuna jamaa ametutumia SMS anasema alikosana na wewe na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha kama alikukosea.
Eh,
Sijui kama unajua Kelvin.
jua.
Halo Mama Koni, unamjua?
Namjua?
Na hii simu yako iko na shida.
Eh,
Oh, ndio maana tukupate vizuri.
Kupata kwa umbali.
Tunakupata kwa umbali. We Kelvin,
Yes.
hebu ongea na mke wako hata ingawa simu yake ina shida kidogo.
Hello Mama Kuni.
Gidi.
Hello.
Ongea.
Mama Koni unasema?
Hello.
Sitaki kuongea Gidi.
Oh, hutaki kuongea na huyu jamaa.
Sitaki kuongea kabisa.
Alikukosea sana.
Yote yenye amejieleza hapo, nimesikia.
Oh, umesikia? Oh, kwa hivyo ulikuwa unasikia eh?
Mimi husikiza patanisho every day.
Oh, wewe ni shabiki wa Patanisho.
Ndio.
Hata tulikuwa tunashangaa kwa nini unatukatia na wewe ni shabiki wa Patanisho jamani.
Ni venye sikuwa nataka kuongea.
Oh, ni vile uko unataka kuongea lakini kwa heshima ukakubali kuongea eh?
Ndio.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Mimi sitaki kuongea na yote yenye amejieleza nimesikia.
Hayo mambo yote ambayo amesema umesikia eh?
Gidi, huyu mwanaume yeye ndio mwenye yaani, okay, nilipatana na yeye last year mwezi wa 11
Last year mwezi wa 11 eh?
November.
na nilikuwa nimetoka kujifungua mtoto wangu huyo mwenye anasema ni wake, na yani sikuwa nimekaa hata wiki, nilikuwa nimetoka kufanyiwa CS.
Ulikuwa umetoka kufanyiwa CS.
Eh, nikapatana na yeye,
Ukapata naye
kaniahidi atanioa nikae na yeye.
Akakuahidi atakuoa
Kumbe ni mwanaume ambaye analeta mwanamke anarudisha, analeta huyu anabadilisha, analeta huyu anabadilisha.
Oh, ni jamaa kuleta wanawake akirudisha, akileta akirudisha.
Anaongea na mimi kama leo, anasema niende kwake, kumbe ako na mwanamke kwa nyumba kama jana amemfukuza ameenda.
Guy.
Mimi nikakubali nikaenda kwake. Na hata sikukuwa nimekaa hata wiki 2 after CS. Mama akanigombanisha, nikamwambia acha tu niende nikae na yeye. Baba mtoto tuliachana na yeye nikiwa na boli ya wiki 2.
Uliachana na baba watoto ukiwa na ball
Ya wiki 2.
ya wiki 2
Sasa mimi kufika Madhende amenishika ni mwanaume wa mwenye anataka bibi.
Uliona huyu jamaa ni kama mwanamume ambaye anataka bibi
Nilifika Nairobi, nilikaa na mwanaume hata hatujamaliza hata wiki, hata wiki 2. Mwanaume ashaanza kuchati na wanawake hata kwa kitanda.
Kwa hivyo yeye ndiye alikuwa na chat na wanawake.
Niko na yeye kwa nyumba kwa kitanda Gidi, na anachati na wanawake.
Na yeye anatuambia ati wewe ndio ulikuwa na mipango za kando.
Nikamwambia
Ametuambia hivyo.
na mpango ya kando Gidi.
Yeye ndio alikuwa na mpango wa kando. Mimi niliamua niende nikae na yeye kama ni mwanaume mwenye anataka mwanamke wa kukaa na yeye. Chat nao wanawake nikamuuliza, akaniambia ati ni chali fulani mwenye anachat na yeye.
Okay. Nishakuelewa Mama Koni, sasa nishakuelewa. Kwa hivyo baadaye ndio sasa mkakosana, wewe ukaamua ukaenda zako, eh?
Tulikosana kama niko Nairobi, but tukarudiana tu vizuri, tukakaa kwa nyumba tu vizuri. Lakini sasa huko tulikuja nyumbani sasa.
Kwa hivyo Okay. Nilikuwa nataka nifupishe story kwa sababu ya time, eh? Kwa hivyo sasa hivi vile uliondoka umeamua hautaki mambo yake tena, eh?
Tulienda nyumbani tena tu, hizo vituko bado ziko hivyo. Ndio nikaamua kutoka. Sasa hata kufika nyumbani kuna mwenye alinipigia simu na nikamwambia huyo alikuwa chali yangu. So hapo hapo tu akaanza vituko, akaanza kusema mimi ndo niko na wanaume sijui nini nini.
Okay, akaanza kukuwekelea. Okay. Kwa hivyo
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
huyo sasa ni nani ametuwekea jogoo alafu akakata simu? Nani yuko kwa line?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We Kelvin,
Yes.
uko kwa line?
Yeah.
Na wewe ndio umeweka jogoo kwa simu?
Yaani mimi ndio nimeweka lakini haijakatika.
Kwa nini unaweka jogoo? Sasa tuko patanisho, tunakupatanisha, wewe unatuwekea jogoo jamani. Ama ulikuwa unataka jogoo pia tume salamu tukiendelea na patanisho.
Hapana, jogoo ndio alisukania na akawika.
Jogoo. Okay. Mke wako simu yake imekatika hapo, lakini tayari amejieleza na pia nimesikia akisema hapo kwamba hataki kuongea sana. Umesikia vile amesema bwana Kelvin?
Ya, nimesikia.
Anasema wewe tu kama customer mwingine.
Hapana, yeye wakati alikuja nilijaribu kumwambia, so nimebadilisha nini tabia nilikuwa nazo.
Kwa hivyo ulikuwa na hizi tatu, mke wako ndiye ako na hizo tabia za kupenda wanaume.
Lakini hizo tabia nilianza kumuonesha wakati alikuwa ameanza madharau.
Ukaamua sasa wanaanza kuleta wanawake wengine.
Si kuanza kuleta, nilikuwa najaribu kuchat nao tu.
Hii kesi yako hata sijui itasaidia namna gani. Hebu ngoja kishika kidogo nimalizane na mama Koni, eh?
Yeah.
Hii kesi yako hii itakuwa ngumu hii.
Please enter your complete PIN number.
Mama Koni simu yake imekatika. Amesikia tu sauti ya jogoo. Simu ikakatika kwa.
Unamaanisha ameogopa jogoo.
Ndio nashangaa.
Salala.
Halo Mama Koni.
Yes.
Kwa hivyo sasa msimamo wako ni gani? Hautaki kurudiana na huyu jamaa hata kidogo, eh? Ama?
Taki mwanaume mwenye ananiambia sijui niko na wanaume mpaka hata wanaume nawaleta kwetu. Mimi bado sija move on. Na sija move on for real.
Hauja move on.
Tena na yeye.
Okay, Kelvin umesikia?
Yeah, nimesikia.
Amesema wewe hataki mambo yako tena.
Gidi.
Yes, yes Mama Koni.
Hata nao aache nikae nao. Na achana na maisha yangu kabisa na sitaki kabisa.
Mama Koni mwambie, si yuko kwa line, mwambie Kelvin ni hivi na hivi na hivi.
Sitaki kuongea na yeye
Hutaki kuongea na yeye.
kabisa.
Aya, Kelvin wewe unasemaje?
Okay, mimi nilikuwa nasema kama yeye mwenyewe ameamua hivyo ni sawa, lakini Mungu ulipa. Mimi nilimsaidia kama ako na mtoto wa wiki 3. Hana hiyo shukrani kabisa.
Gidi.
Na tukaja tutaoana na yeye.
Yes.
Gidi.
Sasa nilienda huko tarehe 31 hii mwaka jana ikisha, tukaongea na yeye tukaelewana atarudi.
Gidi. Gidi.
Yes, Mama Koni.
Wacha nimkate kidogo. Unaona hapo mahali penye anasema amemsaidia mtoto. Mtoto alikuwa na miezi 4 na alikuwa ananyonya au kuwa anakula. Sasa hivyo venye anasema ati nimshukuru mtoto amesaidia. Ajui penye mtoto alikuwa ananyonya. Angesema mimi nimshukuru, asiseme mtoto ati nishukuru. Hapana, hapo
Oh, mtoto alikuwa ananyonya, kwa hivyo hakuna vile anaweza sema ati alikuwa anampatia chakula, vitu, si ni maziwa tu, eh.
alikuwa ananyonya. Hata ajui penye mtoto alikuwa anavaa nguo, hata nguo peke yake hajai mnunulia.
Hata socks Gidi. Alafu anasema ati mimi ni mshukuru ameningojea mtoto. Na mtoto hata hakuwa anakula, alikuwa ananyonya. Anasema mimi ni mshukuru.
Okay, Kelvin unasikia?
Nimesikia.
Hata mimi peke yake, nguo peke yake hata.
Sasa Kelvin, wewe unasema ulikuwa unasaidia huyu mtu nani Mama Koni kivipi? Na unasikia mtoto alikuwa ananyonya.
Hata pesa, Gidi, hata pesa peke yake.
Hakuwahi kusaidia.
Hata kwa nyumba anafanya budget mwenyewe.
Yeye ndiye anaandika kila kitu, mboga, mayai, nyanya.
Kwa nyumba, anaenda kununua kila kitu kwa nyumba. Alafu anasema ati nimshukuru. Nimshukuru wapi?
Okay, Kelvin.
Yeah.
Unasema nini hapo?
Mimi ningependa kusema tu, si anisamee tu tuendelee kuishi vile tulikuwa.
Nimesema niko nao, hata wananisaidia sana kuliko yeye.
Kwa hivyo Mama Koni tayari uko na wanaume ambao wanakusaidia.
Sina. Mamangu ndiye ambaye ananisaidia kila kitu. Hata huyu mtu mwenye anasema anasaidia, mamangu ndiye anasaidia kila kitu.
Okay, haya itabidi basi tumalize hii patanisho. Inaonekana mwanadada Mama Koni tayari ameshatoa uamuzi. Kwa hivyo bwana Kelvin itabidi ukubali kwamba Mama Koni ameenda zake. Ni sawa?
Sawa.
Okay, Mama Koni.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema ni gani tukimalizia patanisho?
Sioni ya kumwambia, ni kumwambia tu achane na mimi kabisa.
Achane na wewe kabisa.
Na asinipigie simu.
Na asikupigie simu. Haya, Kelvin, maneno ya mwisho tukimaliza patanisho.
Mimi ningependa kumwambia ashukuru kwa kazi nilimfanyia, hata kama anasema mtoto hakuwa anakula, lakini nilikuwa nanunua chakula ananyonyea kwa matiti. Yeye mwenyewe alikuwa anatafuta chakula.
Hiyo ndio maneno ya mwisho.
So ni kama ni hivyo, wacha Mungu mwenyewe atalipa.
Ati nani?
Mungu mwenyewe atalipa.
Mungu mwenyewe ndiye atalipa, eh?
Yeah.
Haya, poleni sana. Nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo kwa mengi zaidi. Napatia na Jambo nafasi wapatie ushauri zaidi, eh? Moja. Asante sana Mama Koni.
Yes.
Asante sana na pole kwa hayo masaibu ambayo umepitia, sawa? Haya, Kelvin wewe pia asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Sawa.
Muwe na siku njema.